Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Viongozi kutoka eneo pana la Magharibi wameanza mazungumzo ya kuleta uwiano kutokana na mzozo wa shamba la gereza la Kitale lenye ekari 3000. Kumekuwepo na mikakati ya kuwafurusha wakazi katika shamba hilo. Awali, seneta wa Trans Nzoia Alan Chesang alidai gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembea anaunga mkono kufurushwa kwa wakazi hao. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wakati wa ziara yake katika kaunti ya Trans Nzoia, Rais William Ruto aliwaamuru wote walionyakua shamba la gereza la Kitale kuondoka mara moja, akisema ni mali ya serikali. Kwa sasa viongozi kutoka eneo hilo wameanzisha mikakati ya kutafuta uwiano baina ya serikali kuu na wakazi wanaokalia shamba hilo.
Mambo yenu haiendi vibaya. So msiwe na wasiwasi mwanze kuhama. We need you in Kitale. We need you in Trans Nzoia. Trans Nzoia is the granary of Kenya. You produce 1/3 of the cereals of Kenya. You feed this country. And we want peace.
Kauli yake seneta wa Trans Nzoia Alan Chesang imeonekana ikikinzana na ya gavana wa kaunti hiyo George Natembea. Chesang anadai Natembea ameunga mkono kufurushwa kwa wananchi katika shamba hilo lenye ekari 3000, madai ambayo Natembea amejitenga nayo.
Ukiangalia hii shamba ambaye beacon ambaye ziliwekwa, kweli it is over two, karibu 3000 acres of land. Na kweli ukifuatilia historia ya hii shamba vile nimefuatilia, naona ya kwamba hawa wakazi wa hapa kwa hii shamba ya prison wako na ukweli kidogo.
Na rais akakuja pale kwa bus park. Watu walikuwa karibu 4,000 pale. Na rais akasema kwamba wale watu ambao wamenyakua shamba ya prison, sio ile ambayo iko town, main prison eka 3,000, eka 2,700 imefanya nini? Imeibwa. Wale ambao mmenyakua mko na mambo matatu. Sio mimi nilisema. Ni rais alisema kuna mambo mangapi?
Aidha, gavana Natembea amewataka wale wote wanaomhusisha na mpango wa ufurushaji wananchi katika ardhi hiyo kukoma mara moja, huku akitetea hatua yake ya kushirikiana na serikali kuu kwa kile alichodai ni kwa minajili ya maendeleo kwa wananchi wa Trans Nzoia.
Lakini mimi kwenda kuomba rais atuacha wekeza nako naeka 3,000, atuacha waliendema nako naeka 2,000, kweli mpaka kwa lazima yani. Nitakuwa nafanya nini mimi?
Natembea anadai mpango wake wa kushirikiana na Rais William Ruto kimaendeleo huenda imechukuliwa na Chesang kama wa kuvuruga uhusiano baina ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza na Rais William Ruto kutoka eneo la Trans Nzoia.
Hawa jamaa wala walichukua shamba ya prison. Najua kuna watu wetu wachache ambao walinunua shamba kwa wale ambao waliiba shamba. Mtu amenunua eka moja, amenunua point. Hawa watu ni watu wanaumia kabisa. Kama ni kutolewa, lazima watafutiwe mahali pa kwenda.
Harakati za kuwafurusha walionyakua ardhi ya serikali zimechacha eneo la magharibi, ya hivi punde ikiwa katika kaunti ya Bungoma katika eneo la Kanduyi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.